Habari za leo. Na kwanza mimi nimeamka salama kwa kifupi, ila tu ni kwamba nitaka tu nizungumze mawili au machache kidogo kwa ufupi sana. Ndugu zangu mashabiki wa Yanga, ni kwamba nimeona nimeangalia kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, magrupu ya Yanga zaidi ya magrupu 40 ambayo nipo. Nimeona kabisa kwamba wengi tumeshusha lawama nyingi, tumeongea mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji mbalimbali za watu mbalimbali, Instagram huko, Facebook, Twitter. Wengine mmekuwa mkituma maoni mbalimbali kwenye kupitia kwa wale ambao mna namba za simu za baadhi ya watu kutoa shauri mbalimbali na lawama. Tumetoa lawama nyingi sana kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi, wengine kwa wachezaji. Lawama zingine nimeona zimeenda kwenye kamati ya ufundi, zimeenda kwenye kamati ya mashindano. Labda tu niseme mimi niombe kitu kimoja. Vingi tumevizungumza, mengi ndiyo yamezungumzwa kuhusiana na hilo, lakini kwa kifupi tu ni kwamba ukija kuangalia muda huu sio muda wa kulaumiana sana, au muda tuliolaumu na kulalamika unatosha. Kinachotakiwa sasa hivi tushikamane kwa pamoja. Mimi naamini viongozi wameshalisikia. Kwa sababu hata ukisema sasa hivi ulaumu sana wachezaji haisaidii, kwa sababu hauwezi kusajili wachezaji kipindi hiki, ligi ipo katikati. Hauwezi kufukuza kocha kwa sababu mimi naamini kocha yuko sawa. Sema kila mtu na mawazo yake na mtazamo wake, singependa kuzungumzia kwa, lakini kwa kifupi tu kwamba lawama hizi zinatosha. Wengi mlichozungumza na kushauri naona kama kinatosha. Sasa hivi kinachotakiwa ni kushirikiana kwa pamoja. Kwanza tuendelee kusupport timu yetu. Kufungwa ni moja kati ya matokeo ya mchezo. Kufungwa ni moja kati ya matokeo ya mchezo. Tumepoteza mchezo, lakini bado isitutoe kwenye reli kwamba kukosa kombe. Tuendelee kusupport timu yetu. Kwa wale ambao wanajua jinsi ya kusaidia, pambana unavyoweza wewe. Unavyoweza wewe, yani kwa vyovyote vile, ili tuweze kupata matokeo ya michezo iliyobaki. Kwa vyovyote vile, kwa njia yoyote ile ambayo unaona kwamba njia hii itatusaidia kuhakikisha tunapata ushindi. Kwa vyovyote vile. Yaani ninavyosema kwa vyovyote vile, kwa vyovyote unavyojua wewe, yani iwe kwa nini, yani kwa vyovyote vile kama unavyoelewa ndio hivyo hicho unachohisi hivyo hivyo. Wewe kwa vyovyote vile hakikisheni tunafanya nini? Tunapata ushindi michezo iliyobaki. Unaona? Kwa sababu tukisema tu tuanze kususa, unamsusia nani? Ukisema wache kushusha lawama, unalaumu nani tena? Unaona? Yanga ni wananchi, wananchi ndio sisi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakikisha pambana, uhakikisha kwamba hili jambo tunafanikiwa kupata mafanikio juu ya hili, kwa sababu tukisema kumwachia mtu mmoja au kuachia watu kwamba kwa sababu viongozi watashughulikia, tusitegemee sana viongozi peke yao. Wenyewe pia wao nao ni binadamu, kuna mapungufu mbalimbali, kuna vitu mbalimbali vitazungumzwa hususan kipindi hiki, lakini mimi naamini ujumbe umeshawafikia. Ila kwa hiyo tuendelee kushikamana tu kwa pamoja kuhakikisha tunapata ushindi kwa vyovyote vile, lazima kieleweke ili tuweze kupata mafanikio hayo.